Njia muhimu zitakazokusaidia kupunguza hasira wakati una hasira juu ya mpenzi wako au jambo lolote la kimaisha. Hasira ni hisia za kawaida za binadamu ambazo kwa namna moja au nyingine zaweza kuwa ni zenye afya na manufaa, hasa wakati unapoegemea kwenye upande chanya. Kwa mfano, hasira inaweza kuwa na faida ikiwa utamfanya mtu aazimie kushinda vizuizi na matatizo fulani. Vile vile hasira inaweza kuwa ni hatari na haribifu wakati unapokuwa nje ya udhibiti wake. Hasira inaweza kusababisha uwepo wa matatizo kadhaa kadhaa na katika maeneo mbalimbali kama vile kazini, afya na kwenye mahusiano. Hasira inaweza kuwa na madhara makubwa kiafya, na kwa kutumia tafiti kadhaa wa kadhaa zinaonyesha kwamba hasira ni ghadhabu, ni hisia zinazozidisha au kusababisha uwepo wa magonjwa kama vile vidonda vya tumbo, mabaka yanayotokea kwenye ngozi, pumu, magonjwa ya ngozi, matatizo ya mmeng'enyo wa chakula na magonjwa ya moyo. Hasira yaweza kukuudhi au kukufanya uwe na uchungu au kukufanya useme mambo yenye kuumiza yatakayokupitia hapo baadaye. Mara nyingi hasira huleta hasara baada ya faida. Kuna hitaji kubwa sana la kujifunza namna ya kudhibiti hasira zetu badala ya kuruhusu hasira zitudhibiti sisi. Je, ni kwa namna gani tunaweza kudhibiti hasira zetu? Katika ujumbe huu mfupi ambao nauleta leo kwenu, tutakwenda kuangalia na kujifunza baadhi ya njia muhimu zinazoweza kutumika ili kuondoa hasira. Na baadhi ya njia hizi ni kama zifuatazo. Jifunze kukaa kimya unapokuwa na hasira. Hii ni njia muhimu ya kuondokana na hasira pamoja na madhara yatokanayoambatana nayo. Ni jambo la busara kutokuumiza chochote unapokuwa umekasirika kwa kuzungumza huku ukiwa ni mwenye hasira. Kunakuza majibizano, malumbano, kutoelewana na kufanya hali kuwa mbaya zaidi. Jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaweza kupelekea kuumiza hisia za wengine. Unapozungumza huku ukiwa na hasira, unakuwa unazidisha chuki na hasira kutoka kwa wengine. Lakini kama utajizuia na kukaa kimya, utakuwa unaruhusu kuondoka kwa hisia za hasira. Wapuuze wanaotafuta kukufanya uwe na hasira. Wakati mwingine hasira zetu huwa zinachochewa na watu wengine. Kuna aina ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakitafuta kila namna ya kutaka kukufanya uwe mwenye hasira. Hawa ni watu wanaopaswa kuwapuuza, na kwa kuwapuuza huku kutafanya maneno na matendo yao yasiwe na athari yoyote kwako, na kwa kufanya hivyo utakuwa umefaulu kudhibiti hasira yako badala ya kuruhusu hasira ikudhibiti. Hebu jaribu kutafakari. Wakati tunapohisi kupandwa na hasira, ni muhimu ukajizuia na kutafakari kuhusiana na hasira zetu kwa kujinenea wenyewe. Unaweza.